Katika hafla hiyo ya ufunguzi wa jengo la ofisi ya Magoma AMCOS, wakulima wakaonyesha furaha yao endapo swala hilo la mashine za kuchakata mkonge litafanikiwa.
Kwa kipindi hiki ambacho tuko nacho kwa sasa hivi, inamlazimu mkulima kusubiri kiasi cha takriban miezi 9 mpaka mwaka kwa ajili ya kuchakata mkonge. Lakini endapo kama tutapata makorona ya kutosha, basi hii itasaidia kuongeza thamani ya mikonge yetu, kwa sababu itakuwa inavunwa kwa wakati na kuchakatwa kwa wakati, kitu ambacho kitapelekea sisi kama wakulima kupata ile gredi tunayoitaka.
Mikataba inatubana sisi wakulima kwa sababu zao la mkonge unaweza ukautunza vizuri, lakini wakati wa kuvuna ukipitisha masaa 72 ukiwa haujachakatwa, ina maana hautoi gredi nzuri.
Korona tulizonazo hazina uwezo wa kuhimili ukubwa wa mkonge ambao upo, kwa sababu mkonge upo mwingi, lakini ile mitambo tunayoitumia haina, yani haikizi mahitaji ya wale wakulima, kwa sababu hili zao la mkonge kwa mwaka linavunwa mara mbili. Lakini toka tuchukue majukumu haya ya kusimamia hili zao la mkonge kwenye shamba letu la Magoma ambalo lipo chini ya Bodi ya Mkonge Tanzania, tumekuwa tunawavunia wakulima mara moja kwa mwaka.
Na hapa mkurugenzi wa Bodi ya Mkonge Tanzania Sadi Kambona akaeleza hatua zilizofikiwa kukamilisha mchakato huo, huku mkuu wa wilaya Korogwe Jokate Mwegelo akizungumzia namna serikali ilivyojipanga kutatua changamoto za wakulima.
Mchakato wa makorona ya wakulima umefikia hatua nzuri. Kwanza upande wa serikali tumekwisha agiza makorona yanakuja, lakini upande wa wakulima ambao walikuwa wanataka kununua makorona kupitia mikopo ya benki, na tumeshafikia hatua nzuri ya mazungumzo na benki ya NMB. Approval zimesha kwa mujibu wa taarifa nilizonazo kwamba ngazi za juu zote approval zimeshapatikana. Tunapaswa sisi kukamilisha documentation ikiwemo kuwapatia wakulima hati ndogo kwa ajili ya kukamilisha zile taratibu za kibenki.
Kwa nafasi yetu kama viongozi lazima tuendelee kusikiza kero za wakulima na kuzipatia utatuzi kwa wakati. Tunajivunia hapa, lakini naongea haya sio kwa niaba tu ya AMCOS yenu, lakini kwa AMCOS zote ndani ya wilaya ya Korogwe. Kero ambazo zilizopo kama ni malipo, sio madeni, tuzitafutie ufumbuzi kwa wakati ili wananchi waendelee kupata imani na zao hili la mkonge, lakini waendelee kupata imani na viongozi wao wanaowasimamia na kuongoza.
Mariam Shedafa, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.